Nitapeana bursary kwa watoto wetu wale wanaenda kuchukua courses katika TTI hapa juu. Watoto wetu wasikae nyumbani baada ya kumaliza form 4 wakiwa na grade D, D minus, D plus. Tunataka waende wafanye courses kwa TTI. Hiyo ndio maendeleo tunastahili tukiongelea. Lakini ukiangalia juzi, Bwana County Commissioner, mimi nimezunguka hizi mashule zetu. Ukiangalia hapa Kebe Secondary School, Kebe ni shule kubwa hapa, siko hapa Kipsigon. Wale watoto walipata grade E, Kebe ni wanafunzi 26. Ukienda Chebiuk St. John's, wale walipata E ni watoto 35. Ukisema grade D minus na E, you are talking about hundreds katika sehemu hii. So tusipochukua hatua kama leadership, hii watu wetu wataangamia, tunapiga makofi tu hapa. Januari, Januari tunapanga siasa. Januari, Januari inakuwa porojo. Tutaenda wapi? Ndio mimi nikachukua hatua, County Commissioner, all form fours, kwa sababu nilisema watoto wetu wawe retained kuanzia sasa mpaka wakati wanafanya mtihani, wasifukuzwe waende nyumbani. Na kila mwanafunzi mwenye ako form 4 anapata pesa ya bursary ya CDF shilingi 5,000 kuanzia Kebe mpaka kule St. Jude. Tende tulikuwa nayo 207. Chemiat tulikuwa nayo 207. Hiyo timu yote sikuwa nao 207. Lakini vile mambo ilianza 207, walisema wanatafuta mabrokers. Ilikuwa hivyo ama haikuwa hivyo? Kiunyota na kimunyota. Na vita ikasamba. Ikasamba. Sasa saa hii mnaanzisha movement nyingine ya mafimbo. Mnaanzisha movement ya nini? Mnaanza kutisha, nitakuonyesha fimbo. Nitakuonyesha fimbo. Haulimi. Wengine as we speak, Bwana County Commissioner, wale wengine walianza na mambo ya fimbo, hawaogi. Hawaogi? Yani they have been given instructions. Wengine wananuka tu, yani meuna geji tu. Ukae mwezi moja kama hauogi. Na hizi mafimbo they are ordering. Wako na order. Kuna supplier. Itafika mahali watasema ukiwa na fimbo lazima utoe hii pesa. Kwanza watoe free, utatoa pesa. Ukiendelea kutumia hii fimbo ya wenyewe utatoa gharama. So itazaana polepole namna hiyo na italeta conflict. Mimi sitaki mambo ya conflict katika sehemu hii tena. We want to talk about development katika sehemu hii.
Wako GSU muko nao. Sasa wewe unakaa naye akufanyia nini? Si lazima ni ya kutenda uhalifu. Eh? Unajua kuna wenzenu wachache wako na bunduki wameficha ficha. Lakini kama vile komanda amesema, tutakutafuta tu na utapatikana. Sijajua mimi, lakini ninataka kutoa onyo. Mjichunge kusiwe kuna kitu inaitwa cult imeanza kuingia huku kwenu. Eh? Kama ni kweli ukianza kushika fimbo hauogi, sasa kuna shida hapo kidogo. Vile nataka kumaanisha ni kwamba tujichunge kuingia katika cults. Cults are very dangerous. Uliona wale watu walikufa huko Shakahola? Ati wakienda ati wakufe ndio wapatane na Mungu. Na nyinyi hii ingine ya fimbo kama ni ina maneno, mimi sijui ni hiyo, ni mheshimiwa nimesikia akizungumza. Mchunge isiwe ni mambo ingine inaletwa kuingiza watu na kuwapa hofu ili waanze kufanya na kufuata watu wengine vile isivyostahili.
Mambo hiyo tuchungane naye sana. Sijui mtu alikufa 1895. Hata nilisikia ati kuna ng'ombe ilinunuliwa ya ndio ita identify pale kaburi iko. Ili identify mheshimiwa, sijui nani alikuwa huko.
Bunduki. Na hiyo ndio ukweli. Iko bunduki hapa. Mosop wako na bunduki. Soi wako na bunduki. Hiyo ndio ukweli. Kaa nayo tu. Utakuja kuachana hiyo bunduki mkiwa wangapi? Ikianza kumulika Mosop, ikianza kumulika Soi, kuliko kwenda kuangalia adui ya nje huko, irudie tena huyo Mount Elgon mwenyewe, mtawachana hiyo bunduki. Hiyo bunduki si Mosop na hiyo bunduki si Soi. Wacheni bunduki hiyo yenye iangalie adui nje, si ndani ya nyumba. Maona watu? Sasa yenye ambaye ni mnabebana hapa hivi bunduki, we will come for that firearm. Na iko vitengo siku hizi, uzuri teknolojia imepanda. Iko kitu na detect tu mbali ukiwa juu. Hii ni bunduki. Arabu ngo ako na bunduki. Sijui ngo ako na bunduki. Pole pole tu. Siku hizi teknolojia iko mingi, hatutasumbuka askari mingi. Ni wachache tu, tutaenda hiyo wachache. Na siku hizi tutafunga kijiji, hiyo kijiji peke yake kidogo, si watu wote. Siku hizi will be targeting that specific village. Hatutaenda operation yetu kusumbua wananchi wote. Tutakuwa nao targeted operations in that specific place. Hakuna kusumbua wananchi sahi. Kwa hivyo wewe kaa tayari kupatia hizi habari tu, tutakuwa tunaenda hiyo kijiji peke yake na usilete fitina. Wacheni watoto wasome, tafuteni maendeleo, lakini mlete habari nyingi ili msuie mambo mengi vile na tunaona, lakini kwa mambo ambayo MP.
Kama wanafanya kazi kwenu machiefs wetu, kama kuna mtu ananeza mambo ya IDPs, mambo ya IDPs ilikwisha kitambo. Hakuna kitu inaitwa IDPs, iliisha kitambo. Na hiyo mambo ilisahaulika. Kuna group huwa inazunguka hata huko Bungoma ikisema huu sijui pesa yao ilikuwa kwa KCB wapi, na ni ukora mtupu. Na Wakenya wakati mnadanganywa mnapenda kusikiza sana. Unatoa shilingi yako 1000 unapatia mtu. Jirani yako anakuja kukuambia, oh, nimepata kamonya ya IDPs, sijui tutaandikishwa majina, na wewe sio IDP kwanza. Si uko na shamba yako huko kwa mashamba yako. Kwa hivyo hayo mambo tuwachane naye kabisa. Tulipoanza wale waliitwa kuandikisha taarifa hawakuwa wameandikwa na mtu ya huku. Na ule aliandika hata hatumjui. So mwacha kuingilia machifu yangu ati waliandika, hapana, sio hawa. Na kama ni chifu angeandika, hangeandika DC, nini county commission yake analipiwa school fees na CDF. At least hiyo angewacha. Si ni ukweli? Hiyo hapana, hiyo mimi najua angewacha. So ni hiyo tu propaganda, na propaganda isipoangaliwa vizuri inaweza lete vurugu. Si ni ukweli? Wakati mnasema ati iko militia group imekuwa formed, na nimengojea nyinyi mnieleze hapa hiyo kama kuna kitu kama hiyo, na nimeona hakuna, hamujakuja na hiyo taarifa kwetu. Ama iko militia, iko group ya imewekwa pahali kwa msitu ya kupigana. Yeah? Hakuna kabisa. Sababu hata kama kungelikuweko si wangekuwa hapa katikati yetu. Msikubali kitu kama hiyo ikuje kwetu. Unaona vile mnalima mashamba yenu vizuri, mnafanya kazi yenu vizuri, mnalala manyumbani kwenu na amani. Hiyo amani lazima tuichunge sana. Mkisikia mtu yoyote anataka kufuruga, tunawaomba mnafikisha taarifa mapema. Pigeni nduru mapema.
Hata kuna watu wameanza kutishwa na hizo mafimbo. Mimi niko na messages hapa na nita forward kwa security.
Mtu anakuambia ukicheza na mimi nitakuonyesha fimbo. Na kuna mtu alisema hapa 207 ilianza kimichezo tu. Kimichezo tu pole pole tu. Lakini wakati ilishika moto. Wakati ilishika moto, watu walilia na kusaga meno. Na mimi mwenye ninajua mahali watu wetu wamepitia. Nitakuwa mtu wa mwisho kuruhusu mambo ya ukosefu usalama katika sehemu hii. Siwezi. Wale wanapanga kuhujumu usalama katika sehemu hii, tutakabiliana na wao vilivyo kwa njia ya sheria. Hakuna kitu yenye mimi sipati yenye sitapeana kwa security agencies. So nataka nikuambia County Commissioner, hii mambo ya mafimbo, if you are not going to take action, hii mambo ya mafimbo is a matter of time kurori, lakini haitachukua muda mrefu. Ukitembea na fimbo ati itakuletea mali, ati inaita ng'ombe gena mata groto, na unakataa kwenda kulima kwa shamba, ati hii fimbo itakuletea mali. We are going to build something like a cult, na consequences zitakuweko. Na mimi na challenge, I'm challenging security na county commissioner that I have foolproof evidence. Mimi kama Kapondi, I have foolproof evidence ya kwamba kuna watu wanapanga njama ya kuanzisha nini furugu katika sehemu hii. Niko na ushahidi, na hiyo ushahidi niko tayari kupatia nyinyi, na ingine tayari nimepatia nyinyi. Because wakati watu wanasema hivi ati saa hizi vile tunaongea ati rapture inaweza ikatokea wakati wowote katika sehemu ya Emia. Kuna watu wanapanga mauaji Emia. So kuna watu wako wanatupangia mauaji bila sisi kujua. So moja mwa saa zingine hii mambo ya mlengo mlengo yenu ya siasa tuongoje na mpaka 2027. Ujitayarishe. Hata mimi najitayarisha kwa siasa. Ay kwana menduni mbonjo ya mwaga ni kiasa ngeng.
Masomo pande ya Mount Elgon iko chini sana. Na wakati wote walionena hapa, wote waliopewa microphone kutoka pande hii, hakuna aligusia mambo ya masomo. Mumeridhika na hizo mai zenu? Inaonekana mmeridhika sana. Mnajipigia makofi sababu ya kuanguka mitihani. Watoto yetu kuanguka mitihani ni jambo la kufurahisha nyinyi sana. Hayo hamukuzungumzia. Maisha ya watoto yenu ya kesho hamukuyazungumzia. Mheshimiwa, uko na kibarua. Watu yako hawa sasa lazima sasa sijui tutafanya namna gani, sijui tutatumia mbinu gani. Mtoto akipata hii, hiyo ni kusema huyo mtoto hakusoma. Si ni ukweli? Shule moja 20, ingine 35. 35, yani 20 hadi 61. Watoto 61. Hao ni watoto wengi sana. Hao ni wengi sana. Na wachani niwaambie, hiyo milengo yenu ambayo sio milengo ya kuleta maneno ya masomo na manufaa kwa watu, haina umuhimu wowote. Tafadhalini, hebu turudini kwa drawing board tukiwa wazazi. Mtoto yako hawezi pata hii kama anaendanga shule. There is no way. Hao watoto ni wale hawaendi shule.
Assistant chiefs muko hapa. Wa Emia. Manoti uko hapa.
Iko Chief Satia hapa, iko Doreen wa Chepkurkur hapa. Mambo ya Lelbanget kwa mfano, Satia, Chief Satia suko hapa, suko hapa. Mimi nilisikia mara ya kwanza mambo ya Lelbanget, Satia akitoa onyo ya kwamba kuna vijana sehemu ya Saria na ni dropout za shule, vijana wadogo wadogo wanajiita Lelbanget. Ukweli ama sio ukweli, chief? Ilikuwa hivyo. Ilisemekana ya kwamba mkubwa wa Lelbanget ni Kapondi. Vile tunaongea saa hizi, watu wetu wenyewe, na mimi siwezi nikaongea kitu bila ushahidi. Unajua, tukisema kila wakati tunapanga siasa, hata nyinyi watu ya mafimbo Yesube mnapanga siasa. Tusiseme mambo ati mnapanga amani. These people are planning politics ya 2027. Na 2027 hatujafika, iko mbali. So ukinishikia mimi fimbo namna hii, mimi naambia nyinyi, kwa sababu wale wanagawa nyinyi mafimbo hizi, mimi najua, na hakuna kitu yenye inaendelea katika sehemu.
Msichukue kama ni msaa msaa. Wazee wakubwa wakubwa hawa wameletwa hapa, angalia maneno, uangalie vizuri. 2007 mambo kama haya ilianza hivyo, na Mlima Elgon na Kenya kwa jumla tukajulikana, mambo ya saba wote ikajulikana sana. Sisi kwa map ya Kenya hatuko vizuri, so serikali iangalie kwa makini mambo ya mashamba ya sehemu hii ambaye ni uti wa mgongo ya watu. Chepyuk Settlement Scheme 71 to 89, 18 years watu walikuwa wanaishi 89 up to now is 36 years. Na hii mambo inasemekana hapo ni sasa mambo ilianza jana. Long time ago 89. Tumekuwa na watu viongozi wengi from 89 up to now. Na watu walikuwako tu. Walikuwako. Hata juzi nilienda kwa redio fulani nikaongea mambo ya mashamba, watu waliuziana. Hiyo haiwezi kuwa conflict ya jamii, iko serikali. Kama yule mtu aliuziwa shamba na yule aliuza wameanza kukosana, wanaenda kwa serikali. Hawezi kupeleka kwa mambo ya uchochezi kwa watu. Mimi ningekuwa chief, mambo ya kuuziana mashamba iende kotini.
Mosop, mimi natoka kwa hiyo jamii. Jamii ya Mosop hakuna mtu ambaye amefanyiwa kitu. Mimi nimehojiwa na wale vijana nimetaja, lakini hakuna siku tumekuja kuongelea. Kuna kijana aliuawa hapa. Hapa hapa hapa. Hapa Kipsgon 90% ni jamii ya Soi. Lakini mimi mwenyewe nilikuja na nikasimama asubuhi. Na OCS nikaambia watu, yule kijana ameuawa, wacha tuangalie ni nini. Lakini sisi tulifuatilia wenyewe, tukajua ya kwamba hii ni ya wanawake. Na unajua watu wawili wakikosana lazima mpaka mmoja auawe ama mmoja ashindwe. Utashindwa kimke ama utashindwa kwa kuuawa. So sisi tukasimama. Kuna MC hapa tulisimama wote. Tukasema huyu, hapana, msihangaishe watu. Na ningeomba bwana County Commissioner, vitu kama hizo ikitendeka. Kuna kijana juzi alivamiwa ng'ambo hii. Sisi sote tukaenda kina Tendeta. Na nimeona hajataja Tendeta hajataja hiyo maneno. Sisi sote tulienda ng'ambo hiyo. Hiyo kijana ni ya jamii ya Mosop. Tukaenda kupiga kelele. Tukaambia watu tukae kwa amani. Lakini jamani, mimi nataka tu upendo. Hii kichwa yote hii. Kama ungeona watu 209 tukirudi, ungeona wanawake 209 tukirudi, Wanawake 9, bwana county commissioner, wanawake 6 wangelala kitanda moja. Lakini saa hii ukiona hao wanawake wawili kweli anaweza toshea kitanda moja. Kwa sababu ya amani. Na mimi naomba amani kama jamii. Mimi nimesimamia mambo ya amani. Wanawake hawangekuwa na sura mzuri kama vile wako saa hii. Hata wanaume wengine walioa baada ya mke wake kukosa chakula, ameparara, amekuwa nini, akakimbia mwingine. Lakini hata kurudi Jebu, akakuja akapata mwanamke akarudi, akaachana na ile na akarudi nyumbani. Si ndio? Maunyote hivi ndio. Ikabka kunyote. Angiman.